Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
ALLY SALEH Msekwa.
Asante sana Mheshimiwa Spika kunipa fursa hii, tukijua kwamba utalii ndio roho ya Zanzibar. Na kusema kweli, katika hotuba zote zilizokuja, hii ndio ya mwanzo kabisa imetendea haki corona na uchumi au na maendeleo. Na I was not expecting less kutoka kwa mzee wa nje ya box. Nilikuwa natarajia tu kwamba kitu kama hichi tungekiona. Tunaambiwa duniani uchumi wa utalii utakuwa kwa -3, utasinyaa kwa -3. Tunaambiwa na mashirika makubwa ya kimataifa kwamba kazi 75 milioni zitapotea duniani. Na tunaambiwa kwamba ili kuja kufufua uchumi huo, na kama wengine waliosema pengine si mwaka huu, zitahitajika zaidi ya dola trilioni 2.1. Na katika hizo sisi tumo, kwa sababu sisi tutakuwa ni wale ambao tumeathiriwa. Tunaambiwa sasa hivi duniani small and medium enterprises, ambazo makampuni yote ya Tanzania ukilinganisha duniani ni small and medium enterprises, zipo kwa 80% ambazo zinafanya shughuli za utalii, na hizo karibu zote au karibu nyingi sana zitakaribia kufilisika kama hakutakuwa na programu maalumu ya kuwainua. Lakini pia tujue kwamba utalii ni jambo ambalo ni very sensitive. Sensitive kwa siasa, sensitive kwa risasi na sensitive kwa maradhi. Wasiwasi wangu mimi ni kwamba tunaweza tukaja tukajikuta tuko pabaya ikiwa hatukufuata vigezo vinavyokubalika na WHO katika swala zima la kukabiliana na maradhi ya corona. Inawezekana nitakachokisema kisiwe popular na nisipendeze, lakini ukweli mimi siridhiki na namna ambavyo mengine tunayafanya. Tumesema hatuwezi lockdown, tumesema hatuwezi curfew, lakini je, tunasimamia vipi suala la social distance? Tunasimamia vipi suala la namna ambavyo watu wetu wanaweza kujilinda? Ikiwa hatukufuati vigezo vinavyokubalika, tutachelewa katika kuondosha maradhi kwa sababu hatutofuata masharti yanayofanana ambayo ni international. Lakini pia tukichelewa, wakati wengine wanafunguliwa milango, sisi tutakuwa bado hatujafungua milango. Kwa hiyo mimi nafikiri kama hatuwezi lockdown, hatuwezi curfew, basi angalau serikali iwe na msimamo nationwide wa social distance, iwe na msimamo social wide ya watu kuvaa barakoa. Ziko nchi, mojawapo ni Czech Republic na Taiwan, maradhi yameondoka kwa social distance na barakoa. Sasa kama tunataka utalii wetu je tuuokoe, basi hayo mengine hatuyawezi, basi tufanye hiyo iwe ni sheria, iwe ni lazima kila mtu katika kujitenga, lakini sio tunavyoona hivi sasa. Uchumi wa Zanzibar ni utalii. Utalii unategemewa Zanzibar kwa asilimia 27 ya GDP na asilimia 30 ya foreign currency earning. Lakini uchumi wetu wa utalii umeunganika na uchumi wa bara, kwa sababu utalii mara nyingi unakuwa sold kama one destination Tanzania, ingawa pengine Zanzibar inaweza ikafanya juhudi zake mwenyewe za ziada na bara za ziada, lakini watu wanakuja hapa kwa ajili ya kupata beach na kwa ajili ya kupata mbuga. Lakini pia utalii wa Zanzibar unasaidia sana wakulima wa bidhaa na viwanda wa bara, kwa sababu bidhaa na mazao yanakuja Zanzibar kwa asilimia kubwa sana. Utalii wa Zanzibar unatengeneza ajira 66 direct, 66,000 direct, na ajira zisizokuwa direct 150,000. Hizo ni karibu ajira 200,000 na ukweli ni kwamba wanaofaidika na ajira hizo sasa na wakulima wanaofaidika na kuleta mazao Zanzibar wanatoka bara. Wafanyakazi kutoka bara ni wengi sana katika sekta ya utalii, kwa hivyo wanafaidika. Hivi sasa Mimi natoka katika mji wa utalii Stone Town. It's a ghost town. Mji wote umelala, mji wote umekufa, kwa sababu maduka ya kitalii karibu 90% ni maduka ya watu ambao wanatokea Tanzania bara. Nasema hivi maksudi, Tanzania bara inarudia maksudi kwa sababu muone kwamba hatuwezi kuepuka mfungamanisho wa utalii baina ya bara na Zanzibar. Na kama hatuwezi kuepuka, ina maana kwamba lazima tufanye kazi kwa pamoja. Lazima kuwe na programu ya pamoja katika kufanya salvation ya kukomboa utalii wa Tanzania. Zanzibar inapata watalii kama alivyosema Mheshimiwa Dau karibu 550,000 kwa mwaka, kutokana na hoteli zake karibu 540 ambazo 26 ni za 5 star. Lakini hizo hoteli sasa hivi zote zimefungwa kama ambavyo huku zimefungwa. Ni swala la dunia nzima. Sasa hivi tunaelekea katika msimu wa kilele cha msimu kwenye mwezi wa Juni, Julai mpaka Septemba. Lakini na hakika Septemba au mwaka huu pengine mwisho wa mwaka ndo tutaanza kuona angalau trickling kidogo ya utalii. Sasa mimi nafikiri kuna haja ya serikali ya Tanzania programu yetu itakayofanya kushirikisha serikali ya Zanzibar kikamilifu, kwa sababu Zanzibar pekee yake katika hili haitaweza kufanya kitu. Asilimia kama nilivyosema, mapato ya utalii ya Zanzibar yanategemea sana, mapato ya serikali yanategemea sana utalii, na na hakika kutakuwa na dhiki kubwa miezi mitatu miwili ijayo kwa serikali ya Zanzibar kulipa hata mishahara, kwa sababu bila utalii Zanzibar haiwezi kusimama. Kwa hivyo programu yote inayofanywa ilenge katika kuhakikisha kwamba pande hizi mbili zinakuwa pamoja katika kufanya mambo hayo, kwa sababu kwa hali ilivyo hivi sasa Zanzibar haiwezi kutoka wenyewe kwenda kujiombea misaada. Kwa hivyo mimi napenda kwamba kufanya utafiti wa kutosha kabisa ambao wataalamu wanaita Tourism Satellite Account au TSA, ili kuhakikisha kwamba kila area ya utalii inatizamwa kutokana na waendesha magari, wenye mahoteli, wenye kufanya tours, ili kuhakikisha kwamba Zanzibar inanusurika kiuchumi. Hivi sasa naambiwa kutokana na source mbalimbali Zanzibar inaweza kuhitajia si chini ya 3 billion shillings kuweza kurudi katika hali yake na kushindana na angalau Mombasa au Seychelles kuzuia baadhi ya watalii baada ya kwenda kule wakaja huku. Lakini kuna hatari nyingine kwamba hivi sasa nchi imeingia katika hali mbaya sana, na hili ni kosa ambalo Tanzania tumefanya kwa muda wote. Hatukutengeneza sovereign fund ambayo ingeweza kusaidia kujiokoa wakati kama huu. Sasa hivi itabidi tutegemee mikopo, tutegemee misaada, tutegemee kwenye mashirika makubwa, lakini mimi naona kwamba lazima tufanye vizuri ili tuisaidie serikali ya Zanzibar kwa sababu ni dhaifu hali. Hivi sasa kwenye corona tu Zanzibar imeshaelemewa, na mimi naamini tajuri lake halina kitu hivi sasa. Kwa hivyo mimi nashauri Waziri Kigwangalla, chochote mnachofanya, kama ni BOT, kama ni serikali kuu, kama kuomba misaada, kama kufanya vitu gani, mshirikiane pamoja na serikali ya Zanzibar ili kuhakikisha uchumi wa Zanzibar unaokolewa, la sivyo utakuwa mzigo sana wa kuielemea serikali ya muungano na itakuwa na impact kubwa ya kisiasa, ya kijamii na pia ya kisiasa. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa ALLY SALEH.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.
Sasa hivi itabidi tutegemee mikopo, tutegemee misaada, tutegemee kwenye mashirika makubwa, lakini mimi naona kwamba lazima tufanye vizuri ili tuisaidie serikali ya Zanzibar kwa sababu ni dhaifu hali. Hivi sasa kwenye corona tu Zanzibar imeshaelemewa, na mimi naamini tajuri lake halina kitu hivi sasa. Kwa hivyo mimi nashauri Waziri Kigwangalla, chochote mnachofanya, kama ni BOT, kama ni serikali kuu, kama kuomba misaada, kama kufanya vitu gani, mshirikiane pamoja na serikali ya Zanzibar.
ili kuhakikisha uchumi wa Zanzibar unaokolewa, la sivyo utakuwa mzigo sana.